Hizo hizo tu chipsi. Zipo hizo hizo tu chipsi, hapana chakula chengine? Halo?
Timu ya Mbweni.
Msaidizi kapata. Ila amepata msaidizi. Ndo nasema msaidizi kapata.
Ndani, ndani. Nimeona refa, refa, nimeona refa. Nimeona ndani.
Naitwa Mr. Mohamed Kasim Mohamed, balozi wa vijana Zanzibar, na nimeshukuru sana kushiriki kuwa kama mgeni rasmi katika mchezo huu wa Joku ambao ni mara ya kwanza kuuona, lakini kwa Korea ni kitu cha kawaida, ni kama football pale Brazil. Ila japo kwamba ni mara ya kwanza kuona, ila nimefurahi sana kwa sababu imeonyesha kwamba vijana wetu wanaweza, kwa sababu leo wameonyesha uwezo mzuri wa kucheza mpira huu kiasi cha kwamba naweza kusema vijana wetu wanaweza kucheza mchezo wowote. Michezo ni afya, na washauri vijana wetu waje kujifunza michezo tofauti katika kujenga afya zao. Michezo ni urafiki. Vijana wetu washiriki katika michezo kuweza kujenga urafiki. Leo Korea wametuletea mchezo huu, imeonyesha wazi kwamba wako tayari kubadilisha tamaduni zao na zetu. Vijana wetu wameucheza vizuri mchezo, hivyo vijana wasikae nyumbani, wajue kwamba wanaweza kucheza michezo yote. Wajishirikishe sana na michezo kwa sababu ni afya. Kitu cha kwanza, tufurahie amani na usalama na upendo katika nchi yetu. Viongozi wetu wote wamejikita katika kuhakikisha kuna amani na usalama katika nchi yetu, na ndio maana wageni kutoka nchi tofauti tofauti wanajisikia huru kuwepo nchini kwetu. Kwa hiyo wameamua kuanzisha uhuru wa wawekezaji, lakini pia wana michezo kutoka nchi tofauti tofauti kuweza kuanzisha michezo yao Zanzibar. Ndio maana wameanzisha viwanja tofauti tofauti, miundombinu mbalimbali kuweza kuhamasisha michezo katika nchi yetu. Vijana wahamasike, wanapoona michezo wasidharau, kwa sababu michezo ndiyo afya, na viongozi wetu wanafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza urafiki, umoja na mshikamano katika nchi.
Mara mbili, chini mara mbili.
Tumeweza kukutana hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuonesha kufanya bonanza la mchezo huu wa Joku. Huu mchezo asili yake ni Korea, lakini ni mchezo ambao unafanana sana na volleyball namna unavyochezwa. Lakini sisi kama Baraza la Michezo tumeusajili huu mchezo. Miongoni mwa ajenda za Mheshimiwa Rais ni kwamba tupate michezo mipya, lakini pia sio tu michezo mipya, tupate pia nafasi ya kuwa wanachama wa mashirikisho ya kikanda na kimataifa. Sasa tunapopata hii michezo mipya, na tumeanzisha michezo mipya mingi katika kipindi chake, michezo ambayo haipungui hata 14. Michezo mingine tumefanikiwa kupata wanachama kimataifa. Kwa hiyo na huu mchezo tulivyouona tukausajili mwaka jana, na mwaka huu tukashauriana na mtaalamu wetu huyu kwamba sasa anapaswa kwanza kuueneza hapa Zanzibar, lakini pia kuendesha mafunzo ili watu wauelewe. Na hata leo tulipokuja kufanya hapa, basi wana michezo wengi ambao wamepita hapa wamefurahishwa na wamependezwa na kicha ambacho kimeonekana hapa. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kwamba bado tunaingiza michezo zaidi, kwa sababu lengo letu Zanzibar iwe kitovu cha michezo. Mheshimiwa Rais tunamuona anavyofanya jitihada ya kujenga michezo, maeneo, viwanja mbalimbali, na huu mchezo kwenye hata kile ule uwanja uliojengwa pale Amani, New Amaan Complex, Kwenye ile eneo ambalo tunacheza basketball tunaweza pia tukacheza na michezo hii. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni fursa ambayo tunaweza tukajitangaza, na hasa ukizingatia namna mchezo unavyochezwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, na tutaendelea kuwahamasisha hawa wataalamu wetu kutoka nje waueneze zaidi ili iwe ni moja kati ya mambo tunayoyafanya ni kwamba sisi tunasajili michezo ya kiutamaduni, na lengo na madhumuni ni kutangaza utamaduni wa Zanzibar. Tunayo michezo kama nage, na tumeanza kuwa na urafiki na nchi ya Malawi. Wenyewe wanatamani na wametutaka tuandae mpango maalum tuwatume vijana wetu wakafundishe ule mchezo kwao. Kwa hiyo na sisi tunayo mikakati ya kwamba michezo ambayo ni ya kwetu tunatengeneza utaratibu wa kwenda kurithisha maeneo mengine, lakini kuna michezo mingine ni ya utamaduni tunapata fursa ya kushiriki mashindano ya Olimpiki ya kimataifa ambako tunakwenda kuonesha michezo ya kitamaduni tu. Kwa hiyo licha ya kwamba tunapokea, kwa mfano huu mchezo asili yake ni Korea. Kwa hiyo unaona utamaduni wa Korea tunauleta Zanzibar. Lakini na sisi kuna yale ya kwetu tunapopata fursa sisi tunayapeleka.
Hapo nimebadilisha nguo tu basi.
Lengo la mashindano ni choku. Choku maana yake michezo ya Korea, asili kutoka Korea Kusini. Hii ni maonesho ya choku leo kwa ajili ya tumetengeneza chama cha mpya mwaka jana mwezi wa 7. Halafu leo kwa sherehe kwa mapinduzi, uhuru kwa sherehe tunaonesha wananchi wa.
Jina naitwa Emmanuel Hamis, ni mmoja kati ya washindi ambao tumecheza huu mchezo wa leo na tumepokea ushindi. Natokea Korea Culture Foundation for Zanzibar Mbweni. Tunajisikia furaha kupokea ushindi huu wa leo kwa sababu tulijiandaa tukaufanyia mazoezi vizuri na hatimaye tumekuja tumepata ushindi.